Kwa sauti kuu, asulubiwe, asulubiwe, mfalme wa Wayahudi asulubiwe. Pazia la hekalu lilipopasuka, akaliondoa agano la mwanzo na kulisimamisha agano jipya, yani damu yake. Akasema, imekwisha, imekwisha, imekwisha. Giza likaifunika dunia. Mwana wa Mungu kakata roho msalabani. Na alfajiri na mapema siku ya tatu, kaburi liko wazi, kaburi liko wazi.
Sasa yuko hai mkombozi wangu mimi na wewe. Sasa yuko hai milele.
Ni kweli amefufuka, watu wameshuhudia. Tetemeko lilipiga, walinzi wakaogopa. Malaika alishuka kuliviringisha jiwe.
Ni kweli.
Mwokozi amefufuka. Ni kweli amefufuka, watu wameshuhudia. Tetemeko lilipiga, walinzi wakaogopa. Malaika alishuka kuliviringisha jiwe.
Ni kweli.
Mwokozi amefufuka.
Jiwe limeviringishwa, jiwe limeondolewa, Mwana wa Mungu amefufuka. Mauti imeshindwa, kaburi limeshindwa, na adui naye ameshindwa. Jiwe limeviringishwa, jiwe limeondolewa, Mwana wa Mungu amefufuka. Mauti imeshindwa, kaburi limeshindwa, na adui naye ameshindwa.
Ndiye yeye anayekuja tena mara ya pili kuwafufua waliolala kwa jina lake, wapate kuishi tena maisha ya umilele.
Ni kweli.
Mwokozi waja tena. Ndiye yeye anayekuja tena mara ya pili kuwafufua waliolala kwa jina lake, wapate kuishi tena maisha ya umilele.
Ni kweli.
Mwokozi waja tena.
Jiwe limeviringishwa, jiwe limeondolewa, Mwana wa Mungu amefufuka. Mauti imeshindwa, kaburi limeshindwa, na adui naye ameshindwa. Jiwe limeviringishwa, jiwe limeondolewa, Mwana wa Mungu amefufuka. Mauti imeshindwa, kaburi limeshindwa, na adui naye ameshindwa. Jiwe limeviringishwa, jiwe limeondolewa, Mwana wa Mungu amefufuka. Jiwe, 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 amefufuka Mwokozi, limbuko lao waliolala. Jiwe, jiwe, jiwe,
Iwe Bwana ni mwema. Na mpendwa, karibu tena siku hii ambayo tumekutana tena katika ubiri hili. Mungu akubariki na Mungu azidi kukutia nguvu katika wakati huu wa mwisho. Kwa hiyo jisikie mahali unapopapenda, sehemu ambako unapata maneno yenye kutia nguvu, yenye kutia moyo, yenye kufariji, yenye kuonya, yenye kuadabisha. Lengo tuweze kufika mbinguni, lengo tuweze kufika mbinguni. Kwa hiyo mpendwa, jisikie sehemu unapopapenda, na tuendelee kuombeana na kuhimizana katika wakati huu wa mwisho. Basi siku hii ni siku ambayo tutakwenda kupata somo lingine, somo ambalo litazidi kutukumbusha yale yaliyo mapenzi ya Bwana. Na kama huja subscribe kwenye channel hii, basi fanya hivyo ili jina la Bwana liendelee kutukuzwa, liendelee kutukuzwa mpendwa. Leo tunakwenda kupata somo zuri, somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema Yesu Kristo anapogawa kanisa la Waadventista wa Sabato. Yesu Kristo anapoligawa kanisa la Waadventista wa Sabato. Analigawaje? Karibu katika somo la leo. Kwa hiyo kama una nafasi ya kupiga magoti hapo ulipo, basi unaweza kufanya hivyo. Tunapiga magoti pale ambapo tuna nafasi ya kupiga magoti. Mimi hapa nina nafasi ya kupiga magoti, basi ni lazima nionyeshe heshima yangu kwa nani? Kwa Bwana. Lazima nionyeshe kichwa kwa Bwana. Kwa nini? Nina nafasi ya kupiga magoti. Kwa hiyo lazima nitapiga magoti kwa nani? Kwa Baba wa mbinguni, nizungumze naye aweze kunisaidia katika somo hili la leo. Basi karibu tuweze kupata kuomba. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa kuwa umeturuhusu tena siku ya leo kwa ajili ya kupata somo hili zuri. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze, tunaomba Roho wako Mtakatifu atuelekeze, atupatie masikio ya kusikia, mioyo iliyopondeka ya kupokea neno lako na kulifanyia kazi. Nisaidie mimi niliye mdogo kuweza kuzungumza na ndugu zangu hawa ili wote tujiandae kwa ajili ya kukulaki mawinguni. Hivyo tunajikabidhi kwako tukiamini kwamba utakuwa nasi, na haya machache tunayaomba kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo. Amina. Yesu Kristo anapoligawa kanisa la Waadventista wa Sabato, analigawaje? Analigawaje? Basi fuatana nami katika somo la leo. Tunaamini Bwana atazidi kusema nasi katika wakati huu wa mwisho, katika wakati huu wa mwisho. Tunajifunza katika kitabu cha Mwanzo. Tuanze sura ya 3 na lile fungu, Mwanzo sura ya 3 na lile fungu la 15. Mungu anasema maneno haya, anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa Mungu alitoa kauli kwamba ataweka uadui, ataweka uadui kati ya nani? Kati ya uzao wa mwanamke na nani? Na uzao wa nyoka. Na tunafahamu kabisa tunapojifunza habari za mwanamke ni kanisa. Tunapojifunza habari za mwanamke ni nani? Ni kanisa. Hilo na nadhani halina shida. Mwanamke ni nani? Ni kanisa. Ila kwa wale ambao ndio wanaanza kujifunza hizi habari za mambo ya unabii, tunajifunza kwenye kitabu hiki cha Yeremia sura ya 4, Yeremia sura ya 3 fungu la 14. Mungu anasema, rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, Maana mimi ni mume wenu. Kwa hiyo unapozungumzia watu wa Mungu wanaitwa ni wanawake, wanaitwa ni wanawake. Ila wameolewa na nani? Wameolewa na Mungu. Kwa wewe na mimi, sisi mume wetu ni nani? Ni Mungu. Ni nani? Ni Mungu. Ukisoma pia na Wakorinto wa pili sura ya 11 na lile fungu la Wakorinto, ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 11 na lile fungu la pili, neno la Bwana linasema, maana nawaonea wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwakosea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Kwa hiyo kwa ufupi, Mungu ana mkewe ambaye ni nani? Ambaye ni kanisa. Wote ambao wanamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao ni wanawake, wameolewa. Wewe na mimi tumeolewa na nani? Na Kristo. Kwa hiyo watu wanaomwamini Yesu hao wanaitwa kanisa. Sasa hilo kanisa katika unabii linapewa jina la mwanamke. Kwa huyu mwanamke aliyezungumziwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 15 ni kanisa. Sasa hili kanisa Yesu akasema ameweka uadui kati ya nani? Kati ya uzao wa mwanamke na nani? Na nyoka. Na uzao gani? Na uzao wa nyoka. Hebu turudie tena hili fungu vizuri. Ameweka uadui kati ya mwanamke na nani? Na uzao wa nyoka. 3:15 nasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Yaani kati ya shetani nyoka na kanisa kuna nini? Kuna uadui. Kwa hiyo kuna uadui kati ya mwanamke na nani? Na nyoka. Yaani kati ya shetani na kanisa kuna uadui. Yaani shetani hatakuja kupatana na kanisa, na kanisa halitakuja kupatana nani? Na nyoka. Yaani shetani. Lakini akasema tena, na kati ya uzao wako na uzao wake. Yaani kati ya uzao wa nyoka na uzao gani? Na uzao wa kanisa. Sasa kanisa la Mungu lilianza baada ya dhambi kuingia. Kanisa la Mungu lilikuwepo hata kabla ya dhambi kuingia. Kanisa lilikuwepo pale katika bustani Eden, kwenye bustani Eden, kati ya Adamu na nani? Na Hawa. Pale kwenye bustani Eden kanisa la Mungu lilikuwepo na nani? Adamu na Hawa. Baada ya wao kutenda dhambi, kanisa liliendelea. Ndipo Mungu akaweka huo uadui. Sasa tunaona Adamu akamzaa Kaini, baadaye wakamzaa Habili mtoto wao wa pili. Tunakuja kuona Kaini anamuua nani? Habili, mtoto wa kwanza ambaye alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo baada ya kuuliwa akabaki Adamu, Eva na nani? Na Kaini. Baadaye tunaona Kaini anaondoka katika uwepo wa nani? Wa Bwana. Yaani anakwenda kujitenga mbali na nani? Na Bwana. Anaachana na maagizo ya Bwana na kwenda kutengeneza maisha yake ambayo hayakuwa yanamtukuza nani? Mungu. Na kwa kuwa watoto wa Adamu mmoja amekufa, mmoja kakengeuka, ikabidi atafutwe azaliwe Seti ambaye sasa angetakuwa aendeleze uzao wa kanisa, uzao wa nani? Wa mwanamke. Tunaona Seti anazaliwa katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 5 Fungu la 3 tunaona Seti anafanyaje? Anazaliwa. Na Seti anapozaliwa, sasa yeye ndo Biblia inatuambia kwamba akazaliwa kwa mfano na sura ya nani? Na sura ya Adamu. Na sura ya Adamu. Na tunakuja kuona kwamba kupitia huu Seti kuna vizazi hapo vilizaliwa wakiwa wanaendeleza uzao wa nani? Wanaendeleza uzao wa mwanamke, yani wanaendeleza taratibu za Mungu, wanaendeleza kanisa la Mungu. Kwa hiyo walizaana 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 mpaka tunakuja kuona anakuja kuzaliwa nani? Nuhu. Anakuja kuzaliwa Nuhu. Kwenye Mwanzo sura ya 5 fungu la 28 tunaona Nuhu anapatikana pale. Nuhu anapatikana. Na Nuhu anapopatikana katika kipindi kile, tunaona baada ya dhambi kujaa katika dunia, Mungu akatoa maelekezo kwamba Nuhu ahubiri, watu watengeneze safina, watengeneze na maisha yao ili wasije wakafa katika nini? Katika gharika. Lakini jambo la ajabu, Nuhu akahubiri, watu wengi wengi wakafanyaje? Wakaangamia. Kwa hiyo waliofanikiwa kuingia kwenye safina tunafahamu kabisa ni watu wangapi? 8. Nuhu na mkewe na nani? Na watoto wake watatu. Na nani? Na waume zao. Ndio walifanikiwa kuingia kwenye nini? Kwenye safina. Jumla ngapi? Jumla ni watu 8. Jumla ni watu 8. Kwa hiyo kupitia hawa watu 8 ndio Mungu akatoa kauli katika Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9 Mungu akatoa kauli baada ya gharika kumalizika. Mungu akatoa kauli akamwambia Nuhu na wale waliokuwepo pale kwamba wafanyaje? Tusikilize, anasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nini? Nchi, uzao. Kwa hiyo tunaona Mwanzo 3 fungu la 15 Mungu anatoa kauli kwamba ataweka uadui kati ya mwanamke na nyoka na kati ya uzao. Uzao gani? Uzao wa nani? Uzao wa mwanamke na uzao wa joka, yani shetani. Sasa watu wakafa duniani, wakabaki familia ya Nuhu na watoto wake, sawa, na wakwe zake. Mungu akawaambia, sasa kipindi kile wale watu wanane dunia nzima ndio ilikuwa kanisa. Kanisa gani? Kanisa la Mungu. Ndio ilikuwa kanisa la Mungu. Sasa kanisa la Mungu ina tabia ya kuzaa. Kwa hiyo Mungu akawapa maelekezo wafanyaje? Wazae, waongezeke. Yaani wazae katika mfumo wa kijamii, yani watu waongezeke, lakini pia na kama kanisa wanatakiwa wafanyaje? Waongezeke. Na tunakuja kuona kwamba kupitia hawa watoto wa Nuhu, yani Shem, Ham na Yafethi, anayekuja kuendeleza uzao wa mwanamke, yani uzao wa kanisa ni nani? Ni Shem. Kwa sababu kupitia Shem tunakuja kuona kupitia ukoo wake, kupitia uzao wake anakuja kuzaliwa Ibrahimu, anakuja kuzaliwa Nahori, baadaye tunaona anazaliwa Tera, Tera anazaliwa nani? Ibrahimu. Na kupitia uzao wa Ibrahimu tunakuja kuona kuna uzao wa mwanamke, yani kanisa linakuja kuendelezwa katika wale wana 12 wa nani? Wa Yakobo, wale wana 12 wa Yakobo ambao walitoka katika kiuno cha nani? Kiuno cha Yakobo alitoka kwenye uzao wa nani? Kwenye uzao wa Isaka. Kwa hiyo wakapatikana hao watoto 12 ambao waliendeleza uzao wa mwanamke, waliendeleza uzao wa mwanamke. Kwa uzao wa mwanamke umekuwa ukiendelea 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 mpaka mwisho wa wakati huu. Na tunakuja kuona wana 12 wa Yakobo hawa walivyoenda Misri katika utumwa, Mungu alivyowatoa akawapeleka pale jangwani.
Tunakuja kuona lile nalo lilikuwa nini? Lilikuwa kanisa. Unaposoma kitabu cha Matendo 7:38, Matendo 7:38, neno la Bwana linasema yeye ndiye aliyekuwa na kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Nani huyo? Huyo ni nani? Aliyekuwa na kanisa jangwani ni nani? Ni Musa. Ni Musa. Anazungumziwa hapa nani? Musa. Kwa wana wa Israeli walivyokuwa pale jangwani, lile lilikuwa ni kanisa. Lilikuwa ni nini? Ni kanisa. Sasa wakiwa pale jangwani, hawa wana wa Israeli hawa wakiwa pale jangwani, Mungu akatoa maelekezo. Mungu akafanyaje? Akawapa maelekezo. Akawapa maelekezo. Tusome Kutoka 19, Kutoka 19 fungu la 3, fungu la 5, Kutoka 19, 19, Kutoka 19 fungu la 5, 6 hadi 8. Yanasema fungu la 5, sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko mataifa, kuliko makabila yote ya watu, kuliko makabila yote ya watu. Maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Kwa Mungu akawaambia, ili mdumu kuwa taifa kwangu, ili mzidi kuwa watu wa pekee, mnatakiwa mtii sauti yangu kweli kweli. Lakini pia akasema mshike agano langu, mshike agano langu. Haya, fungu la 8 sasa. Musa akaambiwa kwanza, nenda kawaambie haya maneno niliyofanyaje, niliyokuambia. Sasa Musa akaenda kuambia. Fungu la 8 anasema watu wote wakaitika pamoja wakisema, haya yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Kwa Musa akaenda kupeleka taarifa kwamba jamani, Mungu amesema hii ili mbaki kuwa watu wa pekee, mbaki kuwa watu mashuhuri, tunu, mnatakiwa mtii sauti yake kweli kweli, lakini pia mshike na nini? Mshike na agano lake, mshike na agano lake. Musa wale watu wakasema, hayo tu, tutashika hayo yote, tutafanyaje? Tutashika, hayana shida, tutashika hayo. Kwa watu wakatii, wakakubali kwamba watatii nini? Maneno ya Bwana, maagizo ya nani? Ya Bwana, maagizo ya Bwana. Lakini sasa hem, tujiulize, wana wa Israeli walikuwa watiifu kweli? Wana wa Israeli walikuwa watiifu kweli? Hapana, wana wa Israeli hawakuwa watiifu. Ndio maana unaposoma kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 20, Ezekiel 20 na lile fungu la 4 hadi la 8, Ezekiel anaambiwa na Bwana maneno haya, sura ya 20 fungu la 4 hadi la 8, anasema, je, utawahukumu mwanadamu? Utawahukumu? Wajulishe machukizo ya baba zao, uwaambie Bwana Mungu asema hivi, katika siku ile nilipoichagua Israeli na kuwainulia wazao wa nyumba ya Yakobo mkono wangu na kujidhihirisha kwao katika nchi ya Misri, hapo nilipowainulia mkono wangu nikisema, mimi ni Bwana Mungu wenu. Katika siku ile niliyowainulia mkono wangu kuwatoa katika nchi ya Misri na kuwaingiza katika nchi niliyowapelezea, ijayo maziwa na asali, ambayo ni utukufu wa nchi zote. Nikawaambia, kila mtu kwenu na atupilie mbali machukizo ya macho yake, wala msijitie unajisi kwa vinyago vya Misri. Mimi ni Bwana Mungu wenu. Fungu la 8. Lakini waliniasi, wala hawakutaka kusikiliza, wala hawakutaka kunisikiliza. Hawakutupilia mbali kila mtu machukizo ya macho yake, wala hawakuviacha vinyago vya Misri. Ndipo nikasema kwamba nitamwaga ghadhabu yangu juu yao, ili kuitimiza hasira yangu juu yao katikati ya nchi ya Misri. Kwa hawa watu hawakuwa watiifu. Kwa hawa watu hawakuwa watiifu. Hawakuwa watiifu kabisa kabisa. Kwa nani? Kwa Bwana. Tusome na Danieli. Danieli sura ya 9 fungu la 3 hadi fungu la 7. Danieli 9 fungu la 3 hadi la 7. Neno la Bwana linasema, fungu la 3 hadi la 7 nasema, nikamwelezea Bwana wangu uso wangu, nikamwelekezea Bwana wangu uso wangu, ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Fungu la 4, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, maana hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. 6. Wala tukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Kwa hiyo hata Daniel mwenyewe anathibitisha kabisa kwamba walikuwa sio watiifu, kwamba walikuwa sio watiifu. Watiifu kwa nani? Hawakuwa watiifu kwa Bwana. Na tunakuja kuona kwa kukosa kwao utiifu kwa Bwana, hatimaye ili taifa lilikuja baadaye kumkataa mwana wa Mungu alivyokuja, mwana wa Mungu alivyokuja. Na walimkataaje? Walimkataaje? Ni kwa sababu tayari walikuwa wameshajenga msingi, walijenga msingi wa kuja kumkataa nani? Kuja kumkataa mwana wa Mungu. Na Mungu aliwaambia wazi kwamba ninyi, ili mbaki kuwa taifa teule, ili mbaki kuwa watu wa pekee, mnatakiwa mtii. Yaani Mungu anachotaka katika maisha yetu ni utii. Utii ni bora kuliko dhabihu. Ndicho Mungu anachotaka katika maisha yetu. Tuwe watiifu. Tuwe watiifu kwake. Tukiwa watiifu kwake, mambo mengine Bwana atatusaidia. Lakini ikiwa sisi hatunakosa utiifu, hakika tutakuwa kama wana wa Israeli. Kwa hawa watu kosa lao kubwa hawakuwa watiifu. Hawakuwa watiifu. Ndio maana Ezekiel anaambiwa kwamba hawa watu nimewafanyia 1 2 3 huko, lakini bado wananiasi, hata sasa wananiasi. Danieli anasema kweli Bwana, tumekuasi, tulikuwa tusikii nini maagizo, tulikuwa hatuwasikilizi manabii ambao ulikuwa unafanyaje, unawatuma. Sasa Yesu alivyokuja katika taifa hili la Israeli kuja kujidhihirisha kwamba yeye ndiye Masihi, wao wengi hawakumpokea. Kwa nini? Kwa sababu walishaweka msingi wa kuja kumkataa nani? Kumkataa mwana wa Mungu. Na Yesu alijitahidi kuwaamsha ili watambue kwamba yeye ndiye, lakini wao walibaki kuwa na shingo ngumu. Kitabu cha Mathayo 21 fungu la 33. Mathayo 21 fungu la 33, Yesu akajaribu kuwaambia kwa mifano mbalimbali ili waweze kugutuka, ili waweze kujitambua kwamba wao Ni wakina nani na wanakwenda kufanya nini? Yesu akasema kwenye fungu la 33 Mathayo 21, tuanze hapa 33 tutaenda hadi 43. Anasema, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu. Tukumbuke kwamba kule Mwanzo sura ya 3 Yesu alisema kwamba zaeni nini? Ataweka uadui kati ya uzao wa nani? Kati ya uzao, yani matunda. Matunda ya nani? Matunda ya kanisa. Kwa huyu naye kipindi cha mavuno, kipindi cha matunda. Nini kikatokea? Anasema wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake, wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe. Haya, akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu, watamstahi mwanangu. Anasema watamstahi mwanangu. 38. Lakini wale wakulima walipomuona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue tuutoe urithi wake. Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu atawatendaje wale wakulima? Sasa Yesu akatolea huo mfano, alafu akawarudishia swali kwamba atakapokuja yule mwenye shamba la mizabibu atawafanyaje wale wakulima? Yesu akawarudishia swali ili wajijibu. 41 wakamwambia sasa, wanamjibu, atawaangamiza vibaya, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Sasa sikiliza jibu la hawa watu. Hawa watu wanajibu hivi, atawaangamiza vibaya wale wabaya. Inamaanisha kwamba kumbe katika shamba la mizabibu kulikuwa kuna watu wabaya, lakini pia kulikuwa kuna watu wazuri. Sasa wao wakajijibu kwamba huyo bwana shamba atakapokuja atawaangamiza nani? Wale wabaya, ila wazuri hawataangamizwa. Na tunakuja kuona katika tukio la kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu, wabaya wote walifanyaje? Walikufa, waliangamizwa. Ila Wakristo hawakufanyaje? Hawakuangamizwa mpendwa, walitoroka katika ule mji. Kwa walijinenea kile ambacho kingewapata. Tuendelee, anasema fungu la 42. Fungu la 42 anasema Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni? Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni penu. Nini? Nalo ni ajabu machoni petu. 43 anasema kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake, lenye kuzaa matunda yake. Sikiliza vizuri.
Yesu akawaambia sasa, kwa sababu hiyo ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Sasa ni kwa sababu gani ambao imesababisha wana wa Israeli kutamkiwa neno hili na nani? Na Yesu. Kwa sababu Mungu alipokuwa anatuma manabii, bwana shamba alipokuwa anatuma watu kuja kuchukua matunda, wao wanakamata wanapiga, wanakamata wanapiga, wanakamata futa ushirika, wanakamata hakuna kuhubiri. Ikafika hatua sasa Mungu akasema sasa, huyu bwana shamba akasema sasa ngojani mchukue mwanangu nimpeleke kwenye taifa, kwenye shamba la mzabibu. Walipomuona tu kusema huyu ndiye tulikuwa tunamngojea huyu, wakakamata, toa nje ya mji, piga. Kwa Yesu akawaambia, kwa sababu ya haya ambayo mnayoyatenda hamtaki kusikia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Utaondolewa wapi? Kwenu. Nao watapewa taifa lingine. Sasa tujiulize, ni taifa gani ambalo ufalme wa Israeli ulihamishiwa? Je, ni taifa gani? Yaani baada ya wana wa Israeli kukataliwa, ni taifa gani ambalo lilipewa? Jiulize, ni taifa gani? Tuendelee. Kwa hiyo walishatabiriwa kwamba Yesu alishatabiri kwamba taifa la Israeli litakataliwa, litapigwa chini. Kwa nini? Kwa sababu ya uasi. Ya nini? Ya ule uasi. Sasa kutokana na taifa la Israeli, viongozi walikuwa wameshindwa kumwelewa Mwokozi ni nani. Ikabidi Yesu atengeneze sasa kanisa lake, atengeneze watu ambao watakuwa watatengeneza au watasambaza maneno yake. Kwa Yesu akaanza kuita watu, anaita huku, anaita, anamuita Mathayo, anamuita Yuda, anamuita nani, anamuita Yohana. Kwa Yesu akaanza kuita, anaita, anaita, anaita. Wale wakawa wanakuja kumsikiliza Yesu anasema nini? Au ndio tunaita nani? Mitume. Au ndio tunaita mitume. Kwa Yesu akaanza kutengeneza watu ambao wataunda kanisa lake. Tukumbuke wale viongozi wao washaambiwa kwamba nyumba yenu nini? Ufalme wa Mungu utaondolewa wapi? Kwenu. Kwa kuwa Yesu alikuwa anajua kabisa kwamba taifa la Israeli inakwenda kuanguka. Yesu alikuwa anajua kabisa kwamba taifa la Israeli kama taifa ilikuwa inakwenda kuanguka. Kwa Yesu ni lazima atafute watakaoendeleza ibada zake. Kwa ilikuwa ni lazima Yesu aanze kuchagua watu ambao wataendeleza ibada zake, ibada za Mungu, ibada za kweli. Kwa akaanza kuita. Ukisoma Mathayo sura ya 10, Mathayo 10 fungu la kwanza hadi la 6, tunaona Yesu anaita mitume. Anaita nani? Mitume. Anasema akawaita wanafunzi wake 12, akawaita wanafunzi wake 12. Akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Fungu la pili, na majina ya hao mitume 12 ni haya. Akaanza kutaja majina sasa haya. Wa kwanza ni Simoni aitwaye Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo wa Zebedayo, Na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Kwa Yesu akaita hao mitume wangapi? 12, kwa sababu alikuwa anajua kabisa ili taifa kama taifa, kwa kuwa wataendelea kukataa maagizo ya Mungu, linakwenda kuanguka. Kwa hiyo ilibidi Yesu atengeneze timu ambayo wataendeleza taratibu zake, wataendeleza majukumu ambayo mbingu itatoa. Ambayo mbingu itafanyaje? Itatoa. Hatimaye Yesu baada ya kuendelea kuwafundisha hawa wanafunzi, akawa anawafundisha, anawafundisha, anawaelekeza, hiki hapana, hiki ndiko, fanyeni hivi, fanyeni hivi, hapa hapana, hapa ndipo. Akawa anawaondolea mambo ambayo walikuwa wamejaza wapi kichwani. Anawaondolea, anatoa, anatoa, anafuta, anafuta, anafuta. Hatimaye kwenye Mwanzo, kwenye Mathayo 16:18, Yesu anawatamkia kauli. Yesu anawatamkia kauli. Kauli gani? Anasema 16:18, anasema nami nakuambia, nami nakuambia. Au tuanze fungu la 13, anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana Adamu kuwa ni nani? Kwa alikuwa na nani? Na wanafunzi wake alikuwa nao. Akawauliza habari kwamba yeye wanamzungumziaje huko. Fungu la 18 anawaambia kwamba nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa Yesu sasa akawaambia kwamba juu ya mwamba huu, yani yeye Yesu Kristo, atajenga kanisa lake. Atajenga nini? Kanisa lake. Ina maana kwamba tayari Yesu alikuwa kasha achana na habari za kushughulika na viongozi, kushughulika na nini, Sanhedrin. Alishaacha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa hawataki kusikiliza maelekezo ambayo Yesu alikuwa anafanya, anatoa. Kila akijitahidi kuwavuta wanakataa, kila akijitahidi kuwavuta wanafanyaje? Wanakataa. Kwa Yesu akawaambia hawa wanafunzi kwamba juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Tunakuja kuona Yesu baada ya kufufuka, baada ya Yesu kufufuka kwenye kitabu cha Matendo sura ya kwanza fungu la 4 hadi 8. Matendo 1:4 hadi 8 nasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatiza katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache, baada ya siku hizi chache. Fungu la 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu, akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo Yesu alipofufuka akawaambia wanafunzi wake kwamba wale aliowaandaa kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya mbingu, akawaambia kwamba wakae Yerusalemu hata watakapovikwa uwezo kutoka wapi? Juu, yani hata Roho Mtakatifu atakapowashukia. Roho Mtakatifu atakapowashukia.
Tunakuja kuona kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi huu mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Nani? Wanafunzi. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo Matendo sura ya 2, Roho Mtakatifu akashuka kwa nani? Kwa wanafunzi. Kwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Hawakuwa tu 12, walibaki 11 kwa sababu Yuda akawa amefariki. Hawa 11 ndo wale wanaitwa Thenashara, ambao sasa baadaye ilibidi wachague apatikane nani? Matia. Lakini hawakuwa tu hawa hawa, kuna wanafunzi wengine waliomwamini nani? Yesu, ambao hesabu yao tunaambiwa jumla ilikuwa 100 na ngapi? Na 20. Jumla 100 kama 100 na nani? Na 20. Sasa hawa ndio wakajazwa nini? Roho Mtakatifu. Hawa ndio wakaendeleza taratibu gani? Taratibu za Yesu. Kwa hiyo taifa la Israeli likawa kwenye mfumo wa kidini likawa limegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza kukaa kuna hawa ambao walibaki hekaluni wakiendeleza taratibu za wazee. Yaani kukaa kuna makuhani na waandishi na Mafarisayo na waumini wao ambao walimkataa nani? Walimkataa Yesu. Wao waliendeleza taratibu za nani? Taratibu za Yesu. Waliendeleza taratibu za ibada zile za makafara. Kwa nini? Hawakutaka kusikiliza kauli za nani? Kauli za Yesu. Lakini kukawa kuna hao Wakristo, kukawa kuna hawa nani? Hawa wafuasi wa nani? Wa Kristo, ambao Biblia imewaita wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu. Kwa kukawa kuna watu ambao sio wanafunzi wa Yesu, pia kukawa kuna watu ambao sio wanafunzi wa Yesu. Yaani ndani ya taifa moja la Israeli kukawa kuna watu ambao ni wafuasi wa Yesu, pia kukawa kuna watu ambao sio wafuasi gani? Wa Yesu. Ndio Yesu alisema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo kanisa la Kristo lilizinduliwa rasmi siku gani? Siku ya Pentekoste, ambapo Roho Mtakatifu alishuka, wanafunzi wa Yesu wakajazwa Roho Mtakatifu. Ndipo kanisa la Kristo alilolitamka kwenye Mathayo 16 fungu la 18 ilipozinduliwa rasmi kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2, ndipo mbingu ikagawa taifa la Israeli makundi haya mawili, Wakristo, yani wafuasi wa Kristo, lakini pia na watu ambao waliendeleza taratibu na ibada za nani? Ibada za kafara. Wao wakabaki wanaendeleza nini? Ibada zao, huku wao wakiwa na matumaini ya kwamba wanamsubiri Masihi aje mara ngapi? Mara ya pili. Sasa ni nini kilitokea? Ni nini kilitokea? Tunakuja kuona Roho Mtakatifu anapomwagwa, watu wa Mungu wanagawanywa sehemu hizi mbili. Yaani Roho Mtakatifu anapomwagwa, watu wa Mungu, watu wanaojiita wa Mungu wanagawanywa sehemu hizi mbili. Kuna ambao wanapokea mvua nini, Kuna ambao wanapokea Roho Mtakatifu, alafu kuna ambao hawapokei Roho Mtakatifu. Hawa wanaopokea Roho Mtakatifu, hawa ndio wanaitwa kanisa la Mungu, au wanaitwa uzao wa mwanamke. Wanaopokea Roho Mtakatifu ndio wanaitwa uzao wa nani? Wa mwanamke. Hawa ambao hawapokei au hawajapokea Roho Mtakatifu, hawa wanaitwa uzao wa nani? Wa nyoka. Wanaitwa uzao wa nyoka. Hawa ambao wanapokea Roho Mtakatifu, hawa wanaitwa uzao wa mwanamke. Hawa ambao hawapokei Roho Mtakatifu, yaani hawajafanya maandalizi ya kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawapokei Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu lazima afanyiwe maandalizi. Kwa kama hawa hawakufanya maandalizi, hawapokei. Kwa wao wanakuwa uzao gani? Wa nyoka. Nadhani utakuwa umeelewa. Kwa Roho Mtakatifu anapomwagwa, watu wanaojiita watu wa Mungu wanagawanywa sehemu mbili. Pap pap. Sasa mitume walichofanya ni nini? Jukumu la mitume ambao Yesu aliwaambia ni nini? Waenende ulimwenguni mote wakahubiri. Lakini akawaambia waanze wapi? Waanze Yerusalemu. Kwa kazi ya mitume waliokuwa nayo ni kuwahubiri hawa waje hapa. Yaani wakitu tusome. Anasema lakini Petro akasimama, sura ya 2:14 anasema lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Yuda, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni neno hili mkasikilize maneno yangu. Sawa? Haya, tuendelee. Fungu la 37 nasema walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Fungu la 41. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Wakawa wakidumu katika fundisho la nani? La mitume, na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali. Kwa mitume walikuwa na kazi ya kuhubiri hawa maneno ambayo Yesu aliwaambia, wakawa wanawahubiri hawa ili waje hapa. Ila ni baada ya mvua ya mvuli, baada ya Roho Mtakatifu kufanyaje? Kushuka. Wakina Petro wakaanza kuwahubiri hawa Wayahudi ambao walimkataa Yesu, wenda kwa kujua au kwa kutokujua, ili watoke hapa waje hapa. Waje hapa. Kwa nini? Huku tayari walishamkataa Yesu. Sasa Yesu akatengeneza kikundi ambacho wangeendeleza injili yake, ambao ndio hawa. Kwa hiyo ilitakiwa watu watolewe hapa waje hapa. Ndipo kina Petro wakaanza kuhubiri, kuhubiri, kuhubiri. Huku wakawa wanaongezeka. Idadi inaongezeka, wanahubiri, idadi inaongezeka. Ila ni baada ya mvua ya mvuli.
Baada ya Roho Mtakatifu kufanyaje? Kushuka. Ndipo taifa la Israeli likagawanywa kwenye makundi hayo mawili, kwenye makundi mawili. Sasa unaposoma kwenye sura ya pili Matendo, tukianza fungu la 43, akasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya nini? Ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Sasa Matendo 2 kuanzia fungu la 43 hadi 47 inatueleza kwamba hawa watu walikuwa wanafanyaje? Wanasema kuna ishara nyingi zilikuwa zinafanyika, sawa? Lakini pia walioamini walikuwa mahali pamoja, walikuwa mahali pamoja. Lakini pia wengine wakiuza mali zao wanafanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini kuna kauli hapa imezungumza kwamba hawa watu siku zote walikuwa wamefanyaje? Walikuwa, anasema na siku zote kwa moyo mmoja walidumu hekaluni. Kwa licha ya Kristo kuligawa taifa la Israeli katika mambo ya kiroho, kuligawa kwenye makundi mawili, yani wafuasi wa Kristo na wale ambao walikataa kumfuata Kristo, bado hawa watu wote walikuwa wanadumu katika nini? Hekalu. Yaani wote kwa pamoja walikuwa wanadumu kwenye nini? Kwenye hekalu. Hao ni wanafunzi wa Yesu. Baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, wao walivyomwagiwa Roho Mtakatifu hawakuondoka hekaluni. Walikuwa wanadumu katika hekalu, sio kwenye sinagogi, kwa sababu masinagogi yalikuwa ni madogo madogo, katika hekalu. Lakini pia walikuwa wakimega mkate nyumba kwa nyumba. Sasa wale ambao wanasema kwamba kanisa la Waadventista Sabato limeasi, sasa sisi tuondoke, tujitenge, huyo ni roho gani? Wanafunzi wa Yesu walivyomwagiwa Roho Mtakatifu bado walibaki hekaluni. Walibaki wapi? Hekaluni, wakiwahubiri hawa ili hawa wamwamini nani? Yesu. Wamwamini nani? Yesu. Kwa hiyo wapendwa, nyinyi wapendwa, tutafakari sana. Kuna wakati ambapo Mungu atagawa kanisa. Tutajifunza mbele hapo. Usichoke. Kuna wakati upo huko mbele tu hapo. Sasa wanafunzi wa Yesu walivyokuwepo hekaluni wanatenda matendo ya ajabu. Tukumbuke kwamba ndani ya hekalu wao sio tena viongozi. Kwanza ni watu maskini, lakini wanatenda mambo ya ajabu. Wanatenda mambo ya ajabu. Kwa viongozi wa hekalu wakaanza kupatwa na nini? Na tashwishwi kwamba mambo gani haya?
Wakaanza kuwasumbua hawa mitume, wanawasumbua, wanawasumbua, wanawakamata, wanatia gerezani, wanakamata, wanatia gerezani. Hatimaye katika kitabu cha Matendo sura ya 5 ndipo Mungu anamtumia huyu Gamalieli kuambia kauli hii, Matendo 5 fungu la 34, tuanze 34, anasema, lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mnavyowatenda watu hawa. Kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wakapata 400 wakashikamana naye. Naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika, wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, siku zile za kuandikwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Kwa hiyo fungu la 40 nasema, wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina la Yesu, kisha wakawaacha waende zao. Kwa wakiwa pale hekaluni, yani piga picha kanisani kwako pale, mko makundi mawili. Tuchukulie swala la kupiga magoti. Wewe unapiga magoti, wenzako wamesimama wakati wa kumwomba nani? Mungu. Nadhani utapata picha vizuri. Kwa kwenye hekalu kukaa kuna watu makundi mawili. Kuna ambao ni wafuasi wa Kristo, lakini kuna watu ambao wakawa sio wafuasi wa nani? Wa Kristo. Nadhani hapo huo msuguano nadhani utakuwa nadhani umepata picha jinsi ilivyo ndani ya hekalu. Kwa hatimaye viongozi wakaanza kuchukizwa na nani? Na mitume, wakawakamata. Gamalieli akawaambia hawa watu, jamani, waacheni, ikiwa imetoka kwa Mungu itavunjwa, kama sio la Mungu, kama ni la Mungu hamwezi kuivunja. Basi wakawaacha. Wakafanyaje? Wakawaacha. Sasa tunakuja kuona katika taifa la Israeli mvua ya mvuli ilivyomwaga, Roho Mtakatifu alivyomwaga, taifa liligawanyika sehemu mbili. Kukaa kuna Wakristo, yani wafuasi wa Kristo, lakini pia kuwa kuna nani? Kuna watu ambao hawamwamini nani? Yesu. Sasa watu ambao walikuwa hawamwamini Yesu, wao walikuja kuangamizwa. Walikuja kufanyaje? Kuangamizwa. Waliangamizwa kipindi gani? Katika kile kipindi cha kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu. Unaposoma kitabu cha Pambano Kuu, natumia kitabu hiki hapa. Unaposoma kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 22 haya ya kwanza inasema, hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia katika kuharibiwa kwa Yerusalemu. Kwa hiyo mji wa Yerusalemu ulivyoangamizwa, ili kundi hili hapa hili ndilo liliangamia. Lilibaki kundi gani? Kundi hili hapa, ambao walikuwa Yesu amewaambia kwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hawa ndio wakabaki. Hawa ndio wakabaki. Kwa taifa la Israeli lilipasuliwa katikati. Kwa nini? Kwa sababu Watu hawakutaka kusikia maelekezo ya Bwana. Wao walisema kwamba tutatii, wao hawakufanyaje? Hawakutii. Wao hawakutii. Sasa ili hapa kundi hili ndio likaanza kusafiri. Tunaona kanisa la mitume katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 ndio kanisa la ambalo linaitwa nini? Kanisa gani? Kanisa la Efeso. Likasafiri kwenye Sardi, likasafiri kwa nani? Pergamo, likaenda kwa Sardi, likaenda Philadelphia, sawa, hadi inafika kwa Laodikia. Hadi inafika kwa nani? Kwa Laodikia. Na tunakuja kuona katika vipindi vyote hivi hapa vyote hivi, sawa, watu wa Mungu walipokuwa wanakengeuka, Mungu alikuwa anagawa watu katikati. Wale waaminifu wakawa wanakaa hivi, wale ambao sio waaminifu wakawa wanakaa huku. Vipindi vyote Sardi waligawanywa, Pergamo waligawanywa, Thiatira waligawanywa. Hivyo hivyo kanisa hili watu walipokuwa wanaasi, Mungu alikuwa anajibakizia wachache waaminifu ambao wao walikuwa wanaendeleza majukumu waliokuwa wamepewa. Sasa sisi tunaishi katika kipindi hiki cha mwisho kabisa, kipindi cha Laodikia, Je, na sisi itakuwaje? Na sisi itakuwaje? Tunajifunza kwamba mpaka sasa hivi Mungu analo kanisa. Mpaka sasa hivi Mungu analo nini? Kanisa. Na kanisa la Mungu tunaipata katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la 12. Kuanzia fungu la kwanza inaeleza kanisa gani la Mungu hadi fungu la 17. Sasa mimi nitasoma tu fungu gani? Fungu la 17. Kwamba ili kanisa ambalo ni la Mungu lina sifa gani? Lina sifa gani? Wewe ambaye ni mara ya kwanza kusikiliza au kujifunza habari hii, basi tujifunze kanisa la Mungu lina sifa gani? Kanisa la Mungu lina sifa gani? Ufunuo 12 fungu la 17 tumejifunza kwamba mwanamke ni kanisa. Mwanamke ni nani? Ni kanisa. Katika Biblia kuna wanawake wawili. Kuna wanawake wawili. Yaani kuna makanisa mawili tu. Kanisa safi na kanisa kahaba, yani kanisa chafu. Kanisa la Mungu linapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo 12. Kanisa chafu, yani kanisa la shetani, linapatikana kwenye Ufunuo 17, ambayo ndiyo kanisa la Roman Catholic, yani Catholic. Mfumo ule mfumo, sio watu, ila ule mfumo ndio kanisa la shetani. Sasa unaposoma Ufunuo 12 na hii haya ya 17 inasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Tunaambiwa kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa nani? Wa Yesu, na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo kanisa la Mungu linachukiwa na shetani, moja. Mbili, wanaitwa waliosalia. Tatu, wamesalia kufanya nini? Kushika amri za nani? Za Mungu. Kushika amri za Mungu. Amri gani? Kutoka 20 fungu la kwanza hadi fungu la 17, ambapo kuna amri za nani? Za Mungu, ikiwemo na amri ya kutunza Sabato, ikiwemo na amri ya kutunza Sabato. Sabato gani? Sabato ya siku ya saba, ambao kwa siku hizi zetu, siku za ambazo zimepachikwa majina inaitwa Jumamosi. Ili ndio kanisa gani? La Mungu. Linashika amri za Mungu, lina ushuhuda wa Yesu, Unapozungumzia ushuhuda wa Yesu ni karama ya unabii ambayo Mungu anawapatia watu karama za kuweza kupambanua mambo mbalimbali yanayohusu unabii. Kwa hilo ndilo kanisa la Mungu, lakini pia lina vita, liko vitani dhidi ya nani? Dhidi ya nyoka. Ile vita ambayo ilisemwa toka kwenye kitabu cha Mwanzo inaendelea mpaka mwisho wa wakati. Kwa ni kanisa ambalo liko vitani, linashika amri za Mungu, lakini pia lina ushuhuda wa Yesu, lakini pia ni waliosalia kufuata maelekezo ya Mungu. Ndilo kanisa la Mungu, ndilo kanisa la Mungu. Na ndiyo maana unaposoma kwenye kitabu cha Upward Look ukurasa wa 315 aya ya 5, nabii wa Mungu anasema kwamba Mungu analo kanisa, Mungu analo kanisa, si jengo kubwa wala si usajili au usimikwaji wa kitaifa, wala si madhehebu mbalimbali, wala si madhehebu mbalimbali. Ni watu. Ni nani? Ni watu. Kwa kanisa ni watu. Watu gani? Wanaompenda Mungu, watu wanaoshika amri za Mungu, watu ambao wana ushuhuda wa Yesu, watu wanaoamini roho ya unabii, wanaoamini roho ya unabii, watu ambao wanachukiwa na nani? Na shetani, watu wanaochukiwa na shetani. Anasema ni watu wanaompenda Mungu na kulishika amri zake, ni watu wanaompenda Mungu na kulishika amri zake. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18 fungu la 20, ambapo Kristo yupo hata miongoni mwa wachache wanyenyekevu. Hili ni kanisa la Kristo. Yaani hapo ulipo, ikiwa upo na mtu, ninyi ni wanyenyekevu, mnafundishana neno la Mungu kwa moyo wa dhati, mko serious kweli kweli, ninyi ni kanisa la Kristo. Lakini ni lazima mshike amri za Mungu, amri 10 ikiwemo na Sabato. Ni lazima muikubali roho ya unabii, lakini lazima muwe na vita na nani? Na shetani. Lazima muwe na vita na shetani. Kwa hiyo kanisa la Mungu sio majengo makubwa manini manini, hapana. Zile ni sehemu ambazo tunakutana kwa ajili ya kumwabudu nani? Kumwabudu Bwana. Anasema kwa kuwa uwepo wa aliye juu na mtakatifu akae milele peke yake unaweza kuunda kanisa. Kuunda kanisa. Hiyo ni Upward Look ukurasa wa 315 na ile haya ya 5. Kwa kanisa ni watu wanaomwamini nani? Yesu, wanaomwamini Yesu. Kwa Mungu analo kanisa. Na kanisa hili ni kanisa ambalo linaitwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ndilo kanisa la Mungu. Kwa mimi ninaona fahari kujiita Mwadventista Msabato kwa sababu mimi ni kanisa la nani? La Kristo. Ni kanisa la Kristo. Kwa kanisa la Mungu ambalo limenenwa katika kitabu cha Ufunuo 12, kanisa la siku za mwisho, kanisa ambalo limetajwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 kama kanisa la Laodikia, ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Kanisa la Waadventista wa Sabato. Hamna kanisa lingine. Hamna. Wala haitakiwi kuligawagawa. Ni Bwana mwenyewe atakuja kuligawa kama alivyogawa wakati ule kipindi cha Pentekoste. Hata sasa Bwana anakwenda kutenda vivyo hivyo. Kwa hiyo kanisa hili la Waadventista wa Sabato hili Kristo analigawa. Wanaotambua wanajua kabisa kwamba sasa hivi kuna mgawanyo, kuna kugawa ili kanisa. Yaani kuna watu wanaenda huku, kuna watu wanapelekwa huku, pasipo watu kufahamu. Pasipo watu kufahamu. Kwa sababu wakati wa mitume, wakati Kristo alipogawa taifa la Israeli makundi mawili, kuna watu hawakujua Kuna watu walijua kwamba hili taifa limegawanywa, na waliofahamu ni wale walioshukiwa na Roho Mtakatifu, ndio waliofanyaje? Waliofahamu kwamba hii taifa letu limegawanywa katika makundi mangapi? Mawili. Ndio walifahamu. Kwa hata na sasa kanisa la Waadventista wa Sabato, narudia tena ushahidi huu, kanisa la Waadventista wa Sabato linagawanywa, yani ngano na gugu vinakaa pembeni, yani Kristo anagawa, anagawa, anagawa. Kwa nini? Kwa nini Kristo anagawa? Kwa nini Kristo anagawa? Ukisoma, sisi tumepewa kazi, tumepewa kazi. Kazi gani? Kazi ya kutangaza ujumbe wa malaika watatu ulimwenguni. Ndio kazi tuliopewa sisi Waadventista wa Sabato, kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, kutangaza ujumbe wa malaika wa pili, kutangaza ujumbe wa malaika wa tatu. Jumbe hizi zinapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo. Msabato mwenzangu, Mwadventista msabato mwenzangu, kama ulikuwa bado hujajua tumepewa kazi gani, hebu tusome ujumbe tuliopewa sisi kupeleka ulimwenguni. Ufunuo 14 fungu la 6 hadi la 12, neno la Bwana linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kisha huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza ambao inatakiwa tuupeleke ulimwenguni, ambao inatuelekeza katika huduma ya Yesu Kristo. Tuwaambia watu Yesu ni nani, Yesu anafanya nini, na sisi tufanye nini. Huu ndio ujumbe tuliopewa, ujumbe wa malaika wa kwanza. Tuone ujumbe wa malaika wa pili. Anasema fungu la 8, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Huo ni ujumbe wa malaika wa pili ambao tumepewa tuwaambie watu watoke huko kwenye makanisa hayo ambayo yameanguka. Yalianguka kipindi gani? Toka 1844 huko walivyokataa ujumbe wa malaika wa kwanza, haya makanisa yakawa yameanguka, yakahesabiwa kwamba yameanguka. Sasa sisi kazi yetu ni kuwaambia jamani, huko huko siko, njoeni huku, njoeni huku. Na wakija huku tuambie ukweli kwamba jamani, kusuka hapana, kunyoa viduku hapana, kuvaa sketi hapana. Sasa shida, wakija huku wanakuta tumepiga marasta kama Bob Marley. Wakija huku tumepiga sketi fupi, utazani sisi ndio tuna biashara za nini za kujiuza kanisani. Fungu la 9 anasema ujumbe kwa malaika yule wa mwisho watatu, anasema na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana-kondoo. 11. Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa katika kipaji cha chapa na kila aipokeaye chapa ya jina lake. 12.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hiyo tunaelekezwa kwamba tuwaambie watu habari ya mnyama papa. Papa ni nani na namna gani tunaweza tukaepuka kupokea alama yake, kupokea amri ya Jumapili, namna gani tunaweza tukaepuka. Kwa sisi kama Waadventista Sabato tumepewa kazi. Kazi gani? Kazi ya kutangaza hizi jumbe ngapi? Tatu. Jumbe wa kwanza, wa pili na nini na watatu. Wana wa Israeli walipewa kazi ya kueneza ibada ya nani? Ya Mungu. Wao hawakukataa. Mungu akawa analeta manabii wanawaua. Mungu analeta manabii wanawaua. Analeta wanaua. Hatimaye Mungu akamleta mwana wake mwenyewe, wakakamata, tundika msalabani. Tundika wapi? Msalabani. Wakawa wametimiza unabii. Lakini Yesu aliwaambia kwamba nini, ufalme utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine. Taifa gani? Tunaona mitume wanashukiwa na Roho Mtakatifu, kanisa likahama, Mungu akahamisha kutoka katika taifa zima likawa kwa mitume. Kwa wote walikuwa wanatakiwa waangalie mitume. Mitume wanafundisha nini? Maelekezo waliopewa na nani? Na Yesu. Walikuwa wanatakiwa fanyeje? Wayazingatie. Kwa hata na sasa sisi, kwa kuwa tunaogopa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, tunaogopa kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, kuelekeza watu Yesu anafanya nini patakatifu pa patakatifu juu mbinguni. Hatutaki kuambia watu, tunaogopa kuambia watu habari za ufalme au utawala huu wa upapa. Tunaogopa kuambia watu. Kauli ya Yesu ile ile, kauli gani aliyowaambia wanafunzi nini? Turudie ile kauli, Mathayo 16:18. Mathayo 16:18 ni Yesu. Turudie hii kauli. Kauli anasema 16:18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Wala milango ya kuzimu, yaani wala mafundisho ya shetani hayataingia kwenye hilo kanisa. Kanisa la mitume lilikuwa safi. Lilikuwa nini? Safi. Alikuwa na doa. Ndipo kauli ya Yesu ikatimia, hata milango ya kuzimu, yani hata mafundisho, hata mapokeo hayakuingia kwenye kanisa gani? La mitume. Baada ya kugawanywa huku na huku, kanisa la mitume lilikuwa safi. Kwa kauli hii hii ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi, leo anatuambia sisi kwamba saa inakuja kanisa la Waadventista wa Sabato litagawanywa makundi mawili. Makundi haya mawili litagawanywa kipindi gani na kwa nini? Ni kwa sababu tunaogopa kufanya jukumu ambalo tumepewa. Wana wa Israeli hawa walitengwa, walikataliwa kwa sababu waliogopa, hawakutimiza majukumu yao. Kwa Mungu akatengeneza watu ambao watatimiza majukumu yake. Kwa hata na sasa hivi sisi kama kanisa tunaogopa kuhubiri habari za mnyama, za upapa, kuwaelekeza watu nini kinakuja duniani, kinachokwenda kutokea. Sasa hivi Mungu anaita watu kama vile Yesu alivyomuita Petro, alivyomuita Yakobo, alivyomuita Yohana, alivyomuita nani, alivyomuita Paulo. Ndivyo Bwana anavyofanya sasa hivi.
Yaani katika kanisa hili hili la Wasabato, hili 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 hili, Mungu anaita watu, anamuita fulani, anamuita fulani, anamuita fulani, anaanza kuwafundisha, anaanza kuwaelekeza kwamba jamani, sasa utaratibu ambao unatakiwa wa kuhubiri neno la Mungu, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, hubirini hiki. Humu humu kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato hili hili, Mungu anaita watu, anachagua. Kwa nini? Kwa sababu General Conference haitaki na wala haitataka kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Sasa lengo la Mungu ni watu waokolewe. Lengo la Mungu watu waokolewe, watu wajiandae kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uzima wa milele. Watu wajiandae kwa kile kinachojia ulimwengu. Sasa Mungu hawezi kutulia tu hivi, hatulie tu wakati unaisha. Kwa Mungu anachofanya sasa hivi, anagawa, anaita huyu, anaita huyu, anaita huyu, anaanza sasa kuwafundisha na kuwaelekeza. Sasa usitegemee kwamba Yesu anatoka mbinguni kuja kukufundisha. Yesu anatutumia sisi kufundishana mwelekeo wa Injili katika wakati huu wa mwisho. Tuendelee na ile kauli ya Yesu kwamba ufalme wenu ni ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa au utaenda kwa taifa lingine, hilo nalo litakwenda kujirudia. Yesu anagawa kauli yake ile ile kwamba ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Tukumbuke kauli ya Yesu kwa mwanamke kwenye Mwanzo 3, anasema uzao wa mwanamke utakuwa na vita na uzao wa shetani. Nuhu baada ya kutoka kwenye safina wanaambiwa zaeni mkaongezeke. Kwa hata na sasa hivi inatakiwa uzao wa mwanamke uongezeke. Yaani uzao wa mwanamke maana yake ni kwamba waongezeke idadi, lakini pia waongezeke tabia. Yaani wawe na tabia, wazae matunda mazuri yanayompendeza nani? Bwana. Ndio maana Yesu akasema ametuweka tukazae nini? Tukazae matunda. Matunda gani? Sio malimao, sio matikiti, sio mapapai. Ni tabia yake. Tuzae tabia yake, tufanane naye. Sasa ikiwa taifa ambalo limepewa jukumu la kuwafanya watu wazae matunda, waongezeke katika idadi, waongezeke katika tabia ya Kristo, hawafanyi hivyo, Mungu anachofanya, anakuja hapo kanisani kwenu, anaangalia fulani, anaita nifuate, fulani nifuate, fulani nifuate. Anaanza kuambia sasa, jamani, hey, sisi ninyi mlipewa ujumbe. Ujumbe gani? Ujumbe wa malaika watatu. Mufanyeje? Muhubiri, muambie watu ujumbe wa malaika wa kwanza, muambie watu ujumbe wa malaika wa pili, muambie watu ujumbe wa malaika wa tatu. Sasa muda unaisha, muda unayoyoma. Sasa anaanza kumfundisha mtu, anamfundisha, anamfundisha, anamwelekeza, anamwelekeza yule mtu. Akisha komaa, Yesu anamtia nguvu sasa, sema, sema. Lakini anamwambia hekaluni, nenda hekaluni. Mitume walivyomwagiwa mvua masika hawakwenda pengine, hawakwenda Samaria, hawakwenda wapi.
Walidumu kwanza pale pale hekaluni mpaka baadaye kwenye Mathayo 7 Stefano alipopigwa mawe ndipo Mungu akaruhusu sasa watawanyike. Lakini walikuwepo wapi? Yerusalemu. Kwa kanisa la Waadventista Sabato sasa hivi linagawanywa. Linafanyaje? Linagawanywa. Tusome kitabu cha maandiko ya awali. Maandiko ya awali ukurasa wa 103. Maandiko ya awali 103, haya ya kwanza. Nabii wa Mungu anasema, natumia hiki hapa jamani, maandiko ya awali hiki hapa UPH. Maandiko ya awali haya ya ukurasa wa 103, haya ya kwanza kabisa. Sikiliza vizuri. Huko Oswego, New York, mnamo Septemba 7, 1850, Bwana alinionyesha kwamba kazi kubwa inapaswa kufanywa kwa ajili ya watu wake kabla hawajaweza kusimama vitani katika siku ya Bwana. Anasema, nilielekezwa kwa wale wanaokiri kuwa Waadventista. Nirudie tena hii point. Nilielekezwa kwa wale wanaokiri kuwa Waadventista, lakini wanaukataa ukweli wa sasa. Lakini wanaukataa ukweli wa sasa. Yaani unapozungumzia ukweli wa sasa ni ujumbe wa malaika watatu. Sasa nabii wa Mungu alielekezwa kwa wanaokiri kwamba ni Waadventista. Yaani unapozungumzia Waadventista ni nani? Ni watu wanaomsubiri Yesu mara ngapi? Ya pili. Anasema, lakini hao watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili, ukweli wa sasa wanafanyaje? Wanaukataa. Anasema, na kuona kwamba walikuwa wakigawanywa. Na kuona kwamba walikuwa wakigawanywa. Na kwamba mkono wa Bwana ulikuwa katikati yao kuwagawa na kuwatawanya. Sasa katika wakati wa kukusanywa. Tarudia tena. Anasema, na kuona kwamba walikuwa wakigawanywa. Walikuwa wakigawanywa. Na kwamba mkono wa Bwana ulikuwa katikati yao kuwagawanya na kuwatawanya sasa katika wakati wa kukusanywa. Ili kwamba vyombo vya thamani, ili kwamba vyombo vya thamani miongoni mwao ambao hapo awali walidanganywa wafunguliwe macho yao wapate kuona hali yao ya kweli. Nukuu nyingine ni Selected Message ukurasa wa volume 1 ukurasa wa 109. Selected Message ukurasa wa 109. Haya ya pili, nabii wa Mungu anasema, kwenye ndoto yangu askari, kwenye mabano ameweka mlinzi, alisimama kwenye mlango wa jengo muhimu. Alisimama kwenye mlango wa jengo muhimu. Na alimuuliza kila mmoja aliyekuwa akiingia. Alimuuliza kila mmoja aliyekuwa akiingia, je, umepokea Roho Mtakatifu? Kamba ya kupimia ilikuwa mkononi mwake. Kamba ya kupimia ilikuwa mkononi mwake. Na ni wachache tu, wachache sana walioruhusiwa kuingia ndani ya jengo. Tarudia tena nukuu. Kwenye ndoto yangu askari mlinzi alisimama kwenye mlango wa jengo muhimu na alimuuliza kila mmoja aliyekuwa akiingia, je, umepokea Roho Mtakatifu? Kamba ya kupimia ilikuwa mkononi mwake, na ni wachache tu, Wachache sana walioruhusiwa kuingia ndani ya jengo. Kwa nabii alioneshwa askari kasimama mlangoni kwenye jengo muhimu. Alafu anamuuliza kila mmoja, umepokea Roho Mtakatifu? Nabii anasema ni wachache, ni wachache sana walioruhusiwa kufanyaje? Kuingia. Kwa kuna ambao waliingia, kuna ambao hawakuingia. Walioingia ni wale waliokuwa na Roho Mtakatifu. Wale ambao hawakuruhusiwa hawakuwa na Roho Mtakatifu. Kama vile ilivyokuwa kipindi cha mitume, Roho Mtakatifu alivyoshuka, taifa la Israeli liligawanywa sehemu mbili. Hata na sasa kanisa la Waadventista wa Sabato linakwenda kugawanywa sehemu ngapi? Sehemu mbili. Kuna ambao watakuwa na Roho Mtakatifu, yaani kuna ambao watashukiwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao hawatapokea Roho Mtakatifu, hao watakaa pembeni. Sasa inatakiwa sasa hivi sisi tufanye maandalizi kwa ajili ya kupokea Roho Mtakatifu. Na maandalizi haya ni lazima tujue Yesu anafanya nini. Yesu yuko wapi? Yuko mbinguni, patakatifu pa patakatifu. Wale ambao watakuwa na Yesu kwa imani pale patakatifu pa patakatifu, hao ndio watapokea mvua ya masika. Hao ndio watamwagiwa mvua ya masika. Wale ambao watabaki nje ya patakatifu pa patakatifu, hao wataachwa. Hao watafanyaje? Wataachwa. Kwa nini? Yesu anapokuwa anahama huduma, kanisa huwa linatengwa. Yaani Yesu alipokuwa kwenye ua wa nje kama mwanakondoo, alivyokuwa anahama chumba kuingia patakatifu, na tunafahamu kabisa kwamba Yesu alipotoka hapa mbinguni, hapa duniani kwenda mbinguni, aliingia kwenye chumba cha patakatifu. Mwaka 31 ndio Yesu kapaa kwenda mbinguni. Taifa la Israeli liligawanywa sehemu mbili. Kulikuwa kuna watu wenye Roho Mtakatifu, kuna watu wakawa wamekosa Roho Mtakatifu. Hao ambao walikuwa na Roho Mtakatifu, hao ndio wakahesabiwa kanisa la nani? La Kristo. Wakati Yesu anahama chumba cha patakatifu, anaingia patakatifu pa patakatifu, wafuasi wa Kristo nao waligawanywa. Yale makanisa ambayo bado yalikuwa yanaendelea kumtukuza Yesu wakagawanywa makundi haya mawili. Kuna wale ambao walipokea ujumbe wa malaika watatu, yaani wale waliohubiri ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili, walioukubali wakaingia na Yesu kwa imani patakatifu pa patakatifu. Haya makanisa mengine yakaonekana yameanguka. Kwa kila huduma ambayo Yesu anafanya, kanisa linagawanywa makundi haya mawili. Hata na sasa Yesu anapokaribia kumaliza huduma ya patakatifu pa patakatifu, amri ya Jumapili inapokwenda kutangazwa, kanisa la Waadventista wa Sabato, narudia tena, kama utaelewa, utaelewa wakati ukifika. Wenda utakuwa umechelewa au utakuwa umewahi, ila natamani uelewe kabla hujachelewa. Kanisa linaingia katika kipindi kizito. Yaani kanisa la Kristo linaingia katika kipindi kizito.
Cha kufungwa kwa historia ya dunia hii. Kwa ni lazima wapatikane cream, wapatikane watu peculiar, watu ambao wakisema wamesema, sio kasema hivi leo leo kesho kasema hivi. Hawa watu ndio wanachomolewa wapi? Umo umo kanisani. Kuchomolewa kwao sio kwamba wanachomoka wanaenda kuanzisha makanisa, hiyo haitakiwi. Kwamba umechomoka hapa eti mimi nimepokea ujumbe wa malaika watatu, umetoka hapo ukaenda kuanzisha kanisa lako, hiyo haitakiwi. Yesu anakuchomoa humo, yani anakupa fundisho, anakupa ujumbe, anakuelekeza ujumbe wa malaika ngapi? Watatu. Alafu unawaambia watu. Ndio ninachomaanisha. Simaanishi kwamba uchomoke hapo uende kule sehemu zingine, hapana. Kwa Yesu sasa hivi anaandaa watu kwenye kanisa hili hili, anaandaa watu ambao wanawaelekeza watu, watu ambao anawafundisha, anawaelekeza, jamani, sasa utaratibu wa kazi ni hivi hivi hivi. Kwa kanisa la Waadventista sasa hivi linagawanywa. Kwa baada ya sheria ya Jumapili kutangazwa Marekani, hatujui mvua masika itamwagwa kwa kipindi gani, baada ya kipindi gani, lakini mvua masika itamwagwa. Itamwagwa kwa kina nani? Kwa watu ambao Yesu aliowaandaa. Kama vile vile Yesu alivyowaandaa mitume, akawa anawaelekeza fanyeni hivi, fanyeni. Yesu atamwaga mvua ya masika kwa watu ambao hawajajiandaa. Mvua ya masika itamwagwa kwa watu waliojiandaa kupokea. Ndio Roho Mtakatifu atamwagwa. Tunajiandaa kivipi? Kutambua huduma ya Yesu patakatifu pa patakatifu, kuhakikisha kwamba dhambi zetu ziko tumeziungama zote, hatuna doa. Roho Mtakatifu atamwagwa kwa watu ambao wamekria dhambi kwenye kitabu cha kumbukumbu, majina yao yamebaki kwenye kitabu cha uzima. Ndio Roho Mtakatifu atamwagwa. Ila wale wanaocheza na dhambi, Roho Mtakatifu atamwagwa. Kwa watabaki hekaluni, watabaki kanisani, watatoa zaka na sadaka, wataimba kwaya, watakuwa wanapeleka michango GC, wachungaji watakuwa wanavaa suti, wanahimiza habari za makambi, lakini tayari Mungu alishagawa huku na huku. Tumeona kwamba kwa kitendo cha kukataa ujumbe wa sasa, ujumbe wa malaika watatu, Mungu anagawa. Yaani ikiwa unachukizwa na ujumbe wa malaika watatu, I say fanya mabadiliko mapema. Mungu asije akakugawa. Kwa kanisa la Waadventista wa Sabato sasa hivi linagawanywa huku na huku, huku na huku. Kwa inatakiwa wakati huu tutambue huduma ya Yesu Kristo. Sisi kama Waadventista wa Sabato, mwisho wetu ni amri ya Jumapili ikishatangazwa, ndio mwisho wetu. Kwa kabla hatujagawanywa kwa ajili ya kupotea, basi inatakiwa tutubu, tupeleke dhambi zetu kwa nani? Kwa Kristo. Yesu atusamehe. Yesu afanyeje? Atusamehe. Lakini kama tunadumu kulea dhambi, Tunadumu kuchukia wahubiri wa ujumbe wa malaika watatu, tutapotea. Kwa ni lazima tujue nini kinachoendelea kanisani. Nini kinaendelea wapi kanisani, tutambue. Kama tutambui, tutapotea. Tutafanyaje? Tutapotea. Kwa rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Mungu anibariki sana. Wakati huu tuendelee kuombeana, tuendelee kutiana moyo. Kama ulikuwa hujasubscribe katika channel hii, basi fanya hivyo ili tuzidi kubarishana, kuhimizana katika wakati huu wa mwisho. Kama una nafasi ya kupiga magoti, basi tupige magoti. Tutambue kwamba kanisa la Mungu ni la Waadventista wa Sabato, ila linagawanywa katika wakati huu. Linagawanywa katika wakati huu. Basi karibu tena kwa somo lingine ambapo tutapata somo zuri litakalozidi kutusogeza karibu na Kristo. Basi tupige magoti tuweze kumuomba Mungu wetu wa mbinguni. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante. Umetuambia kwamba sasa hivi unagawa kanisa lako. Wale ambao wanakataa ujumbe wa malaika watatu wanawekwa pembeni. Yesu, tusaidie tusije tukawekwa pembeni. Tupatie mioyo yenye nyama ya kuelewa nini kinaendelea. Tusaidie kuelewa nini kinaendelea katika wakati huu wa mwisho. Yesu, tuna imani kwamba utakuwa nasi. Tusaidie, hatuwezi kwa nguvu zetu. Tuokoe Yesu, kwani bila wewe hatuwezi kitu chochote. Basi tunajikabidhi kwako tukijiandaa tena kwa ubiri lingine ambalo utazidi kusema nasi. Tunaomba na kushukuru kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo. Amina.